Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumaini utakuwa buheri wa afya njema. Unaikumbuka ile kesi ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Puff Promotion ambayo awali alitakiwa afike mahakamani Hassan Mwakinyo. Tukasikia taarifa ya kwamba Hassan Mwakinyo aligoma kufika, lakini pia tukaona mahakama naye ikitoa tangazo kwenye magazeti kuhusiana na Hassan Mwakinyo kufika mahakamani. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana. Sasa ile ilikuwa kimya kidogo, kumbe chini kwa chini inaendelea na mambo yanaendelea kuiva namna hiyo. Kwa mujibu wa wakili wa upande wa kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Puff Promotion, Harry Kauki, yeye amesema kwamba bingwa huyo mpya wa WBO Africa Hassan Mwakinyo kupitia wakili wake Azad Athman siku ya Jumatatu ya tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 amepeleka majibu ya madai ya kesi inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Na majibu hayo Hassan Mwakinyo ameweka pingamizi la awali. Kauki akizungumza na Boxing Hub TZ amesema kwamba kutokana na pingamizi la Hassan Mwakinyo lililopo mahakamani, mahakama imetoa amri ya kusikiliza pingamizi hilo kwa njia ya maandishi, ambapo Hassan Mwakinyo atapeleka mahakamani hapo majumuisho Februari 12 mwaka huu 2024. Huku upande wa madai, nazungumzia PAF, wao wanatarajia kumjibu Hassan Mwakinyo majumuisho hayo, na hii wanasubiri amri ya mahakama kuhusiana na jambo hili. Wakili pia aliweza kuongezea kwa kusema kwamba kama upande wa Hassan Mwakinyo watakuwa na mapendekezo ya ziada atayawasilisha mahakamani Machi 3 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itaitwa tena kwa ajili ya kutajwa na kupangiwa tarehe ya maamuzi. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kujitokeza na kufika mahakamani kwa ajili ya kuona lile shauri lake linaloendelea. Hassan Mwakinyo na Puff Promotion walipelekana mahakamani kwa mara ya kwanza kutokana na sababu za madai ya fidia ambayo Puff wanasema walipata hasara wakati walipoliandaa pambano na Hassan Mwakinyo tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka jana 2023, na Hassan Mwakinyo aligomea kupanda ulingoni kutokana na sababu ambazo Hassan Mwakinyo anasema kwamba walikuwa wamepishana makubaliano na promota yale ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali. Hassan Mwakinyo kwenye pambano hilo alipaswa apigane na bondia kutoka nchini Namibia Julius Indongo, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa kila kitu na Hassan Mwakinyo alifika mpaka siku ya kupima uzito, lakini akatoa taarifa kwamba hataweza kupigana kwa sababu promota wakati ule mzee wetu Godson Karigo alikuwa ametofautiana makubaliano ambayo aliingia hapo awali na Hassan Mwakinyo. Mgogoro mkubwa ulikuwa Hassan Mwakinyo hakutaka kuona Puff Promotion wakishirikiana na promotion nyingine kuandaa pambano lake, na promotion ambayo Hassan Mwakinyo alikataa ni ile kutoka kule Tanga, Mafia Boxing Promotion. Hassan Mwakinyo alimwambia Karigo ya kwamba hiyo promotion na mimi tuna utofauti mkubwa na tuna viapo vyetu katika shughuli hii ya mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo sitataka uweze kushirikiana nayo hiyo promotion, bora ukatafuta promotion nyingine, lakini kama ni hiyo sitaweza kupanda ulingoni. Kwa hiyo Karigo alikuwa hana namna, kwa sababu tayari alishaingia makubaliano na Mafia, na Mafia akawa ameshaweka mpunga na maandalizi yakawa yamekamilika. Kwa hiyo Karigo akashindwa kuvunja mkataba ule, na mkataba mwingine alikuwa ameingia na Azam. Mapambano mengine usiku ule tuliweza kuyashuhudia, lakini main card Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo ilishindikana. Ndipo hapo sekeseke na kesi ilikuwa imeanzishwa. Kwa hiyo kubwa zaidi, kesi hii inahusisha madai ya hasara ambayo Puff Promotion waliipata wakati wakiandaa pambano la Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anatakiwa alipe fidia ya hasara ambayo wameipata kama ni kweli Hassan Mwakinyo ana makosa. Lakini pia hii kesi inakuelekea Hassan Mwakinyo kama atashinda, manake naye atageuza kibao kutokana na usumbufu ambao ameupata, naye atamshtaki promota Karigo pamoja na kampuni yake ya Puff Promotion. Na mzee wetu mzee Karigo ni moja kati ya wakurugenzi kwenye kampuni hiyo ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Kwa hiyo mambo yako hivyo, kesi ya Hassan Mwakinyo ndio hiyo inaendelea kuunguruma, na madai ya Puff Promotion kuhusiana na fidia ambayo wanaitaka kutoka kwa Hassan Mwakinyo, wao waliainisha wakasema kwamba walipata hasara zaidi ya shilingi milioni 500. Tusubiri kuona nini ambacho kitaendelea kujitokeza kwenye kesi hii ya Hassan Mwakinyo na Puff Promotion. Lakini utofauti wa kuto kupanda ulingoni kwa Hassan Mwakinyo na Puff Promotion huenda labda kuna chuki na vitu vingine. Jambo hili wao wenyewe waliweza kukiri na kuweka wazi kwamba limekwisha. Kwa hiyo hawana uhasama wala ubaya wowote, ila tu kesi hii kwa sababu ilishafika mahakamani, basi acha mahakama iamue nini ambacho kitatokea.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.